Inasemekana ama inaelezwa kuwa Mama Zuchu ametuma ujumbe kwa Diamond Platnumz kwa kile ambacho kimesikika Mama Zuchu akiwa anakizungumza. Basi kuna namna tu watu wanahisi huenda huo ujumbe ni kwenda kwa Diamond Platnumz ama tu ni anajaribu kumnadi mtoto wake ili aweze kupata mwanamume ama mume aweze kuolewa, kwa maana ya kwamba mwanaume yeyote atakayemwona Zuchu basi asimwangalie tu kwa haraka haraka akajua ni msichana ambaye hana maadili, ama hajui kupika, hana stara, bana hajui usafi, yani yale mambo mambo ya jikoni yanayomkamilisha mwanamke. Unafahamu mwanamke, mke mwema huwa atafsiriwi tu kwa chumbani. Yes, mke mwema huwa anatafsiriwa kwa vitu vingi sana, hofu ya Mungu, lakini pia uchakalikaji wake kwenye mambo ya usafi, kazi kazi za nyumbani na kadhalika na kadhalika. Moja kati ya wanawake ambao hadi leo wanapendwa pale ukweni ni Zari. Zari unafahamu, licha ya ustaa wake, ukubwa wake, pesa zake na kila kitu, lakini ni mtu ambaye anapenda jiko kiasi cha kwamba hata binti yake Tiffah ameanza kumrithi. Yani kuna namna kabisa Tiffah unaona anatembea katika nyayo za mama na amekuwa akiwafundisha watoto wake kupika na kazi za nyumbani nyumbani. Na kuna kipindi alikuja Kabongo akaenda pale kwa Mama Dangote, yani yeye ni kwamba watoto wakawa wanafurahi kwa sababu akienda pale hata wasichana wa kazi wanakuwa wanapumua, yani hawaingii jikoni na friji linakuwa linajaa wakati wote, unaona. Esma Platnumz kuna kitu akakipost akasema jamani akija Zari, na kuna kijembe kama alikiposti akasema kwamba sio wengine wanalisha wanaume chips, watu wakajiuliza ni nani Zuchu ndo anamlisha Diamond chips ama ni Tanasha? Ndo kipindi kile alikuwa anasadikika kwamba ni mtu ambaye hawezi kufua, hawezi kufanya nini, yani yuko mayai mayai, mtoto akishua na vitu vingine kama hivi. Nazungumza haya kutokana na hiki ambacho nimekusogezea kwa muda huu kupitia hii channel ya Marjo Media ambayo huwa unaifuatilia mara kwa mara. Well, Mama Dangote kumradhi, Mama Zuchu, malkia wa mipasho Khadija Omar Kopa amesikika akizungumza maneno yakionekana kama kumsifia mwanaye. Walikuwa nyumbani, unafahamu muda mwingi sana Zuchu kama hana kazi huwa anapata time tu ya kuwa nyumbani peke yake, na nyumbani Zuchu anaishi na familia. Yes, anaishi na ndugu zake na mama yake, muda mwingi sana anakuwa pale. Zuchu bana aliingia jikoni. Ameingia jikoni amekorofisha chakula kweli kweli. Wewe ambao unajua ama umekuwa ukikaa na kutokujua ama kujua kwamba Zuchu yeye ni kuimba tu, kazi za nyumbani hawezi ama kupika, Zuchu anajua kupika. Akipata muda anachakarika kweli kweli, anakorofisha hapo jikoni mpaka basi. Kwa hiyo Zuchu bana aliingia jikoni na kupika. Na katika harakati za kula ile kusifia chakula, Mama Zuchu kuna maneno ambayo akayazungumza, ndo hayo yamezua kizungumkuti, yamezua mjadala mzito kwa kuhisi kwamba huyu Mama Zuchu ni kitu gani ambacho anamwambia Diamond Platnumz hapa, kwamba asiachane na Zuchu kwa sababu yuko vizuri pia kwenye eneo la kupika, ama ni kwa sababu tu anaona binti yake umri umeenda kweli kweli, kwa hiyo wale wanaume wamtazame kwa jicho la tatu kwa sababu Zuchu hata jikoni yuko vizuri. Wanavyokula hapo kuna maneno ambayo yamesikika, unaona Mama Zuchu akiyazungumza, anasema kwamba huyo aliyekupata mwanangu kapata mke. Ehe, just imagine mama yako anakuambia hivyo, anakuambia ni huyo aliyekupata mwanangu kapata mke. Yaani kapata mke anayejua kupika, kapata mke anayejua usafi, kapata mke mchakalikaji, ni kapata mke hivyo, akawa anamshushia hivyo hizo sifa kwamba huyo aliyekupata ama uliye naye basi kuna namna kapata. Kwa hiyo ile namna ya kusema kwamba aliyekupata, hajasema kwamba atakaye kupata. Minsi anajua kwamba binti yake yupo kwenye mahusiano. Mahusiano tunayoyajua sisi ni ya Diamond Platnumz, ndio maana watu wanajiuliza kwamba je, huu ujumbe Mama Zuchu kautuma kwa Diamond kwa sababu ndiye ambaye tunajua yupo kwenye mahusiano. Kwa ni kama anamwambia Diamond, binti yangu anajua hizi kazi. Yaani wewe ni mke haswa kwa sababu unajua kupika. Yaani huyu aliyekupata mwanangu kapata mke, kapata kilicho chema, kapata mwanamke anayejua kupika, kapata mwanamke anayejua usafi na vitu vingine kama hivyo. Mbali na hivyo, tunafahamu Zuchu ni mpambanaji, mchakalikaji kweli kweli kwenye mambo ya kutafuta. Kwa hiyo Zuchu ni mpambanaji, kwa hiyo hivyo tena vingine vinamuongezea credit. Na huwa tunamsikia mara nyingi sana Diamond Platnumz anasemaga hamjui ni kitu gani ambacho amempendea huyo binti ambaye wengi mnamcrush. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimesikika vikizungumzwa, kwa hiyo imekuwa ni kama watu wanajiuliza imekuwaje tena Mama Zuchu mbona hivi? Kuzungumza hayo umeona nini? Au kwa kuwa umemwona binti yako age go alafu hakuna mwanaume ambaye anakuja kumchumbia, kwa sababu Zuchu amezaliwa 93, unajua Zuchu amezaliwa 93, yuko kama na miaka 32 hivi mwaka huu. Kwa unaweza kuona age yake. Wanawake wakifikisha 30 wanakuwa na pressure kweli kweli ya ndoa. Wanakuwa yani maombi yao sio yale maombi ya kwamba Mungu mimi nijalie nipate mtu mwema. Hapana, yani naomba Mungu mimi yoyote atakaye kuwa mbele yangu. Kuna wengine huwa wanaomba hivyo. Kwa hiyo Zuchu yupo Kwenye kipindi hiko anatamani ndoa, lakini pia yupo kwenye umri ambao wazazi wake vile vile wanatamani nao pia wapate heshima ya kumuozesha binti, pengine ndo maana anajaribu kusema hivyo. Lakini hili neno alilotumia kwamba aliyekupata inaashiria kwamba anamzungumzia Diamond ama mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Licha ya kwamba siku za hivi karibuni nilikusogezea story namna ambavyo pia Mama Zuchu amekuwa akizungumza kwenye ile interview, yes, akisema kwamba mwanangu mimi hajaleta, hana mchumba, hajaleta, yani sio mume, yani kwamba mnamuita king'ang'a, king'ang'a wapi wakati sio mpenzi wake, sio mume wake. Kwa hiyo tujiuliza, jamani, na maana Diamond sio mpenzi wa Zuchu, na maana hata mama anajua. Pengine Zuchu ana mpenzi wake, ila unavyoyaona na Diamond Platnumz ni kama mchezo tu wa kuigiza. Unajua hata wale wanaoigiza Jua Kali, Kombolela, sijui nini, zile scene za mapenzi mapenzi, wale wana watu wao. Kwa hiyo ni kama tu yani wanafanya vile kwa sababu ndio wako kazini. Kwa hiyo pengine Zuchu na Diamond ni watu ambao wapo kazini, sababu tunajua kwamba ni watu ambao wana date bana, ndo miaka nenda rudi. Anyway, wengi sana wamecomment hapa, wanasema yani aibu anampigia debe mwanae kwa Mondi. Huyu amecomment anauliza hivi, yani kwamba ina maana huyu mama anampigia mwanae debe kwa Diamond Platnumz kwamba ili Diamond aone kwamba huyo ni mke mwema, usimwachie kwa sababu jikoni yuko vizuri, usafi yuko vizuri. Lakini mwingine amecomment akasema kwamba huyu anasema acheni makasiriko, hajatajwa bosi wenu, mama wa watu asitaniane na mwanae kisa nyie mama zenu mnaoishi nao kama walimu wa zamu, tena wale wanoko. Kwa watu huyu anasema kwamba hajatajwa bosi, yani hapo hajatajwa Diamond. Kwa msifikirie kwamba huyo mama Zuchu amemtaja Diamond kwamba ndo anamkuadia mwanae. Lakini mwingine anasema mama huyu naye anakaa na mashoga sehemu moja wanakula, dunia imeisha. Mwingine huyu hapa alicomment akasema Diamond yupi jamani? Huyu mwingine alicomment akasema wanahangaika. Huyu amecomment akasema hivi mama yake Zuchu anatuona sisi ni hivyo. Yani kuna kitu ambacho amekiandika hapa siwezi kukisoma. Huyu anasema kwamba dada Mswahili huyu hata kama waitaka ndoa sio kihivyo kushinda na wakina Mange Kimambi utacheza utaweza wapi? Lakini mwingine alicomment akasema lakini kasema huyo aliyekupata na sio Diamond. Yani kwamba ni kama tu amesema kwamba huyo aliyekupata mwanangu. Kwa hiyo pengine sio Diamond na hajamtaja Diamond. Huku mwingine akiwa ameandika akasema hivi kuna watu watakasirika, kazi wanayo. Yaani kutokana na maneno hayo ya Mama Zuchu basi kuna watu watavimba ama watakasirika. Wao anaandika maybe Uncle T ndo brand ambassador wa hiyo kanzu yake. Lakini mwingine alicomment akasema kampeni za collab zinaendelea mama na mwana mpaka kieleweke. Wao anasema anajitahidi mwenyewe kumpigia promo ila Simba aoe, lakini wapi. Kwa kama anataka Diamond hivi aweze kuoa, ndio maana hizo zote watu wanazitafsiri kama ni promo za mama mtu, ili ile familia ijue kabisa Zuchu naye jamani ni mke, kwenye mambo ya kupika nayo anaweza, unaona, mompose tu. Huyu anasema mke gani kwani ameolewa? Lakini mwingine alicomment akasema hii tabia ya kuona Zuchu ndo anamhitaji sana Diamond sijui imetokea wapi. Huyu mwingine alicomment akasema watu watakoma. Ehe. Maana Juma Lokole hampendi Zuchu sana. Ehe, mwingine alicomment akasema kwamba anyway wa Zanzibar kwa jiko hajatajwa mtu, acha upuzi. Lakini mwingine alicomment akasema angesema Mama Dangote hapo sawa. Yani kwamba angesema Mama Dangote basi hapo ndo angeelewa, kwa maana kwamba mama mkwe akikusifia basi jua ni kweli kabisa kakuelewa. Ila kama ni mama yako tu, wanaamini kwamba kuna utetezi, wewe si mama. Huyu anasema yani mama asitoe dua njema kwa mwanae kisa kutwa mnamwaza huyo Mondi wenu, mbona hajamtaja, punguzeni hasira. Ehe, wenyewe. Anasema kwamba amesema atakayempata punguzeni umbea. Mwingine alicomment akasema kwamba anyway, huyu alicomment akasema jamani, kwani maisha ni kuolewa tu? Mbona wapo watu ambao tunawajua hawajaolewa na wana maisha kuliko hao walioolewa. Kuolewa naona ushamba na utumwa. Unaona. Mwingine alicomment akasema baada ya mabango vijembe mitandaoni, hatimaye sasa mtoto ananadiwa kama wapo kwenye mnada. Kwa hiyo anadai kwamba Zuchu ananadiwa jamani na mama yake. Ehe, kwamba Zuchu ananadiwa. Zuchu ananadiwa na mama yake. Hebu achilia comment yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Hii ni